Official Nai, mambo vipi?
Poa, mambo uko poa?
Poa baba, kwanza kabisa.
Yeah.
Wewe rudi nyuma, mbona unaingia mbele? Sawa basi na yes, Official Nai.
Niambie mwana.
Kwanza umependeza sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Kwa leo.
Yeah.
Oya, malizeni basi wazee, malizeni.
Nai, by the way, hongera sana, umependeza.
Nashukuru sana.
Una feel vipi kuwepo hapa usiku wa maokoto?
I feel good kwa sababu nimealikwa na nimefika na naona vibe, so I'm so happy kuwaona pia. Yeah.
Okay, just umekuja hapa labda leo ni siku ya Billnass na Marioo. Unadhani kati ya wawili hao nani haswa amekufanya wewe kuja hapa kumuona?
Mimi alinipigia simu Billnass, lakini wote ni wanangu. Yeah.
Okay, labda tuzungumzie kile kinachoendelea leo kwenye mitandao ya kijamii. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea leo kwenye mitandao ya kijamii yakihusisha wanamuziki wa Bongo Flava, ikiwemo swala la Zuchu ambalo linaendelea kati yake na Nandy. Labda hilo nayo umeliona, unaweza ukatia comment gani ya juu ya jambo hili?
Sina comment kwa sababu mimi sihusiani na chochote wala sihusiani na mtu yoyote kwenye lolote. Kwa hiyo mimi mwenyewe naona kama unavyoona wewe. Yeah.
Okay, lakini pia tunajua wewe ni msanii, tunaona watu wanafanya party kama hizi kwa ajili ya kutambulisha ngoma zao.
Yeah.
Kwa upande wako vipi, umejiandaje?
Yeah. Maandalizi ni makubwa, kwa hiyo watu wa get ready. Yeah.
Msanii gani labda tutegemee kwenye collab?
Nitawaweka wazi wengi wengi. Yeah.
Swala la mahusiano vipi?
Niko single, I'm a single baby.
Kabisa.
Yeah.
Nai, kwa kile kinachoendelea kati ya rappers wa Tanzania na wa Kenya, unatamani labda unatamani tujibu hili labda, unatamani labda katika kile kinachoendelea kati ya rappers wa Tanzania na wa Kenya, unatamani labda kumuona Moni Centrozone akimjibu Khaligraph?
Naomba nikujibu kitu kimoja. Naomba nikujibu. Usinitajie watu hao. Nisikilize. Yaani Wakenya wanachokifanya. Mimi na chat na Khaligraph, sawa eh? Wanachokifanya wanataka kupush vitu vyao viende. Ndio maana unaona msanii mwingine katokea anazungumza, lakini all in all kila mtu anajua si Wabongo tunafanya vizuri. Kenya mziki wao umelala, sijui unanielewa. Kwa hiyo wanajaribu kutafuta kiki kwa sababu wanajua Tanzania ni sehemu ambayo ukifanya kitu unaweza kuongelewa. Kwa hiyo wanatafuta attention. Yeah.
Na imekuwa surprise sana watu kuona wewe ukiwa umejibu kuhusiana na swala la Khaligraph.
Yeah.
Nadhani baada ya Khaligraph tu kuanza kuandika yale mambo na zile video kutrend, ulikuwa mtu wa kwanza kushare majibu ya Khaligraph, sababu zake au nia iliyomsababisha kuandika vile.
Yeah.
Ukaribu wako na Khaligraph umeanza lini?
Sio muda mrefu sana, lakini mimi nilimwambia vile kwa sababu ana mashabiki, I know, na watu wengi wanamkubali pia Tanzania, au unasema uongo? Watu wanaomkubali wapo. Kwa hiyo nilitaka tu kumshauri asiingie in deeply sana akawakwaza Watanzania, kwa sababu Watanzania wanampenda. Na mimi nimemjua Khaligraph kupitia Roma, I think, yeah.
Kabisa. Don't believe in luck, believe in working. Naye ulikuwa umewaza nini that day ukaamua ututolee jongo kama hilo?
Yeah. Kwa sababu mimi ni mtu wa kufanya kazi as always. Mtu yote anayenijua atanikuta ofisini, mimi napenda kufanya kazi. Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Ukaamua utushare kwa wananchi kitu gani ambacho ulitarajia watu wa be inspired na wewe?
Ni kufanya kazi na ku trust the process, kwa sababu maisha ili uweze kufanikiwa lazima uwe una hatua. Kama mtoto inakuja mimba taratibu, kwa hiyo never give up, kila kitu kinawezekana.
Kabisa.
Yeah.
Ukiachana na bara inakuwa moja, nchi alafu inakuwa moja, baadaye vitongoji mpaka nafika kwenye nyumba kuwa moja. Kwa maana yake tunaunganisha umoja, si ndio? Naye sasa kama ni umoja, vita ya mume mke lazima aingilie kwa sababu ya kudefensive mume wake, si ndio hivyo?
Yeah. Yeah.
Vita ya wanaume imeanza kati ya Kenya na Tanzania this time around tumeiona.
Yeah.
Kama kina naye yeye kama hamwasupport wanaume zenu kwenye hili swala.
Wanaume gani? Mimi sina mwanaume.
Simaanishi wanaume hii, ndio maana imeanza kwenye nyumba moja, na maanisha kwenye kimziki kwamba wao wanaume wameanza kushambuliwa.
Yeah.
Ninyi mbona kama
Wanashambuliwa na nani? Mimi nimekwambia Wakenya wanatafuta kiki, sisi Wabongo tuna kiki. Yaani wewe mwenyewe tu ukiamka asubuhi ukaenda kusimama barabarani ukawa unafanya chochote hata hujavaa nguo uta trend tu. Yaani Tanzania kuna trending sana. Kwa hiyo wasanii wa Kenya wanachokifanya, my brother Khaligraph Jones na huyo mwingine wanajaribu kutaka kupitia kiki yetu, lakini sio ubaya kwa sababu wanachangamsha pia game, kwa sababu pia wasanii wengi wa hip hop walikuwa kama hatuwaoni, tunawaona wakina Diamond, wakina Marioo, so hivyo yeah.
mara hafla kumekucha, kuna Mkenya mmoja anasema wao naye hamna kitu nakuja huko.
Anakuja kufanya nini?
Kiamsha na wewe.
Kufanya kazi au
Kiamsha mitandaoni.
anatakiwa Toa hela. Kwani si ni kiki, si tunatengeneza, si tunapata hela ya.
Wanaruka naye.
Unyama tu.
Na kwa kumaliza kabisa, neno moja kwa kile kinachoendelea kati ya Marioo na Abigail Chams.
Mimi siwezi kuwashauri sana, ila siwezi kujua kwa sababu nani ni mbaya, nani ni mzuri, I don't know. So wao wange deal na issue zao, waangalie tofauti zao waweze kusameheana, kwa sababu si binadamu. Tusipokuwa na umoja hatuwezi kufanikiwa. Nyie mna umoja ndio maana mnaweza kufanya kitu kimoja. So hivyo, yeah. Beef sio nzuri, beef sio nzuri. Beef sio nzuri. Safi show. Hata sijawa msanii, kwa hiyo ikitokea Bigi akiamua kunipeleka fresh, asipoamua poa.
Muone Central tena wakaa kwenye stage pale.
Sitaki kumwongea, simjui.
Ha?
Simjui.
Bwana yeye unyama sana, big time.
Nakubali.